Najuta kuzaa,
Watoto wangu mimi, lawama kwa majirani.
najuta kuzaa, najuta kuzaa,
Watoto wangu mimi,
Haya. Hawa kijana ndo kanafanya mipango yote na feli. Wallahi billahi nikidauka kama taka kijana nakwambia ule ukweli. Taka kamua hata mavi ya Rabi. Akana kamefelisha mchongo wangu.
najuta kuzaa,
watoto wangu mimi, lawama kwa majirani.
najuta kuzaa, najuta kuzaa.
Watoto wangu mimi.
Mdogo wangu, yaani hapo unavyoniona sina raha, sina amani. Yaani nina maisha magumu kiasi kwamba mpaka sielewi nianzie wapi wala nimalizie wapi.
Pole dadangu.
Nishapoa. Juzi kati nimekutana naye, ili mradi tuliongelee swala la mtoto, lakini kilichotokea sijaamini macho yangu. Yaani mimi naongea naye likapita lijidada hilo lina mitako nyuma, basi nakwambia yule bwana macho yote yupo kwa yule binti, yaani mpaka namstua kwa kumpiga hivi. Iliniuma. Kama unavyojua nimebwagiwa mtoto, kila kitu mimi, kula mimi, shule mimi, akiumwa nitoe hela mimi. Na baba mtu sio kama hayupo, baba mtu yupo, lakini anaendekeza umalaya, kuonga hela, mpaka sasa hivi sielewi nafanyaje.
Dadangu kweli una magumu tena mazito haswa. Na changamoto uliokuwa nayo ni kubwa kweli. Sasa sikia nikushauri kitu kimoja. Hivi unajiona kwamba wewe ni mzuri? Umejiona? Hebu jiangalie kwanza. Mtoto kila kona unaita. Mungu akupe nini wewe? Mwili wako wenyewe wa dhahabu, hela tosha kukuhudumia wewe na huyo mwanao. Sijui umenipata dada? Umeona mimi mdogo wako? Umeona nalialia vitu vidogo vidogo? Ushawahi kuniona?
Hapana.
Ehe, napendeza. Nakula kila kitu juu yangu mimi mwenyewe. Yaani mwili wangu ndo pesa zangu.
Haya, sasa ndio nini? Mimi niko zangu chooni kule, naingiza mavesi, naingiza mabiti akina stukizi. Mwenzangu kumbe umekaa kwa pembeni unasikiliza misondo tu, au sio? Alafu kwanza ungejua jinsi nilivyo na hasira na wewe, hata usingekaa hapa karibu yangu. Mdogo wangu, kila siku mimi nakupa madini, nakupa michongo, ili tuweze kupata pesa. Lakini mwanangu wewe kumbe akili zako wewe zinaingilia huko, zinatokea kishondoni, chui zinaondoka, si ndio maana yake? Haya ndio nini sasa ulichokifanya? Tumekubaliana vizuri hapa. Oh, tuwenzetu kwa mshefadi. Mimi yule na kilanga changu koma. Mboya mboya mabarabarani kumfuata mshefadi. Hatujafika toka mshefadi. Sio umekiona kijamaa. Kimekaa kama njiti namba moja. Mwenzangu naona hii mbona umestaki? Vipi? Mara unaanza kukimbia, mara unaanza kulia, mbio nyumbani. Eti oh, si kile kibwana changu. Na nimepata taarifa zako sio ulijua. Nimepata taarifa zako mimi mwanangu. Hata ile siku ulikuwa unaniambia, oh, Cheusi yule jamaa yule nipa yule mshefadi, mimi kanipa 5,000. Kumbe mwanangu unapewa hela, uenda kumuonga kibenteni.
Hebu nisikilize. Haijalishi natoka na wangapi, haijalishi nitafanya nini.
Sasa nikushauri. Na geng langu hilo. Alafu kuna huyo madamu wetu huyo. Ndio anatuweka hapa mjini. Kichwa chako tu, yaani kichwa hichi kimoja. 80,000 laki mama. Utashindwa kulipa kodi wewe?
Hivi unachokiongea ulikipanga au? Mimi hizo sio type yangu na sijawahi kufanya mambo kama hayo na sitaweza kiufupi.
Haya, na ndio maana unazeeka. Sasa unataka mimi nikwambie nini? Na habari za kuja kuniomba 5,000 sitaki. Maana nakupa ushauri hutaki kuingia, nikufanyeje? Halo. He, kumbe udugu wangu. Sasa na umenipigia kwenye namba ngeni. Sasa hivi kuna sehemu tu niko hapa mara moja. Sasa hivi hapo dakika 5 nyingi.
Shoga yangu usimpe mtu mwingine hicho kichwa cha kwangu. Aya na Bolti. Aya. Si nilikwambia nenda kula kichwa changu 80,000 huyo, baki na uzee wako.
Acha nibaki na wazee wangu.
Baadaye.
Hatari. Kama haya ndo maisha yanaenda hivi, basi nahisi wote tutateketea hapa duniani.
Unaelewa? Mimi ni binadamu na nina moyo, napenda pia. Kwa unavyokuambia siko sawa, naomba uniache. Siko sawa Cheusi. Kwani uelewi?
Ya, bana mimi unaniuzi bana. Hapa mpaka sasa hivi angalia, eh? Mimi naisha kukaa ndani tu kama vile utumbo. Sio umeelewa kitu? Nakosa hata hela ya soda. Mpaka hivi ninavyokuambia mama Shepherd yote anaona mimi sina maana tena. Kwa sababu kila akinipigia simu mimi sina hata kumpeleka. Eh? Mimi najua mdogo wangu nakupeleka ili tuweze kujikomboa katika umaskini, dili lisende mbali. Kumbe mwenzangu naona mawazo yako kibao. Haya mambo ya kupenda na kupenda wapi na wapi na wewe? Eh? Kupendana umekuwa Adamu na Hawa wewe. Wenzio walikimbia bustani ya Eden, wewe utaiweza kuipalilizia majani na kuimwagilia? Huo si uchizi huo?
Naomba uniache hizi siku mbili tatu, nikikaa sawa tutaendeleza mishe zetu, lakini kwa sasa siko sawa. Unaweza ukaniacha nikapumzika?
Ah, kwenda bwana huko bwana wewe. Wao wenyewe mapenzi yao yaliwashinda kule, wakaikimbia bustani ya Eden. Leo utayaweza wewe?
Nishakwambia siko sawa, nikiwa sawa tutaendeleza.
Ah. Huo ujinga huo mdogo wangu, mimi nakuelekeza kila siku. Sometimes ndo maana umaskini unakuwa unatawala ndani ya nyumba yetu. Kumbe mwanangu wewe una mambo yako kibao yani. Wewe kupenda. Eti nataka nimiliki kibenteni. Umiliki kibenteni wewe tena nili una. Hata kolola una. Hicho kibenteni uliokuwa nacho. Usichizi huo. Ah.
Biriani yenyewe unaotaka wewe ndio yako hapa.
Sio hapa, yanapikwa humu ndani.
Ah, dada habari.
Salama, karibu.
Haya, asante. Huyu kanitoa mbali vibaya mno. Toka napotoka huko sifiki nafika, sifiki nafika. Inasemekana hapa kuna biriani hapa Samira Food ndio hii.
Ya, kama mnavyoona hapa ndo kwa Samira Foods. Kila kitu kinapatikana hapa. Ingieni ndani mnapigwa na jua. Hapa kuna pilau kuku, pilau nyama, kuna biriani kuku, biriani nyama, kuna wali maharage. Kila kitu kinapatikana hapa. Kwa bei poa zaidi.
Dada, kwilika pakia pakia sani hizi. Mimi kwenye kula chizi kwilika.
Umeanza sasa na wewe. Tuko
Karibuni katika Samira Foods ambayo inapatikana Gongo la Mboto, Ulongoni A. Chakula ni kitamu sana. Biriani waga inapatikana kila Ijumaa muda wote. Kuna biriani kuku kwa shilingi 10,000, biriani nyama kwa shilingi 7,000. Asanteni sana.
Najuta kuzaa.
Watoto wangu mimi, lawama kwa majirani.
Najuta kuzaa. Najuta kuzaa.
Watoto wangu mimi.
Hapo hapo, afadhali nimekutana na wewe leo. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana. Kwa najikuta chizi sana hapa mtaani, si ndio? Hivi wewe si demu kabisa, mchumba mzuri kabisa wa kukaa ndani. Kwa namchukulia rafiki yangu demu wake na bado unamletea pattern. Wewe unajikuta nani sasa? Kwa leo nataka nikuonyeshe tofauti kati ya mwanaume na mwanamke.
Oh, mlango na wewe siku hizi unasumbua, inabidi tumuite fundi ujue.
Odi, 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 odi. Odi, odi hapa.
Karibu mwenyekiti.
Amjambo.
Hatujambo tu mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Salama tu.
Mama nimemkuta.
Mama katoka kidogo.
Je, dadi
Dadi ana miezi karibuni 10 hivi hayupo kabisa hapa.
kaenda wapi?
Akasafiri mwenyekiti, kasafiri.
Sasa hii barua nimeileta hapa. Akirudi mama mtampa. Hii barua inamhusu sana dadi. Mwambie mama mwenyekiti kaleta barua, mnahitajika ofisini. Dadi asikose. Mkisoma ndo mtajua kilichokuwa humo. Na mnaitwa nini humo, mtasoma mtakuja. Mama akija mtampa hiyo barua.
Nadhani nimeeleweka.
Ah, sawa mwenyekiti.
Nimeeleweka eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Madam. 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 Uko wapi kwani?
Hamna.
Okay. Huyu hapa ndo dadangu ambaye nilikwambia kwa anataka kujiunga na sisi. Ana matatizo chungu mzima hapo alipo.
Oh, ndo huyu kumbe.
Ndo huyu.
Dadangu samahani. Nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Uliza.
Una mtoto je?
Ndiyo, mtoto ninaye.
Una mume je?
Hapana, sina mume.
Okay. Kuhusu hilo ondoa shaka. Hapa jioni upo kwenu kabisa. Alafu naona hata simu yako hata mfuniko haina. Anyway, hamna shida. Baadaye nitakutoa shopping, tutaenda.
Cheusi, unaona sasa? Yaani mikosi ishaanza hapa hapa nyumbani. Hatujafika hata hiyo safari.
Sasa uone sasa hii barua inamhusu nani? Alidadi. Haya, huo ukozi mzima unaingilianaje hapa? Eh? Haya, kwenye hii barua panasema sijui eti Alidadi kamficha sijui mdada mmoja aitwa Penina. Sasa humu ndani Penina yupo?
Ndio maana mimi nilikuwa sitaki tuondoke. Nimekwambia sijisikii sipo sawa, unalazimisha kwenda hiyo safari. Tatizo uelewaji. Yaani uking'ang'ania jambo lako umeng'ang'ania.
Mdogo wangu, nisikilize kwa makini. Sawa, hii barua haihusiani kabisa na safari yetu. Safari yetu ni safari yetu sisi. Michongo yetu ni ya kwetu sisi. Kuhusu hii barua, mimi kwanza naitia huku nyuma huku. Sio, umeelewa? Baada hapo tukisharudi katika safari zetu, nakuja nampa mama ile barua. Mimi hainuhusu, wala haikuhusu, inamhusu dadi. Na dadi hayupo, labda huenda barua tukaichoma hata moto. Naomba nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, si umeelewa? Hivi mpaka sasa hivi ninapokuambia mimi hapa nilipo sina pesa. Eh? Huu mchongo unaenda kutupa pesa. Mshefa yuko kwa anatusubiria. Unaweza kuingilizia habari za mabarua, mwenyekiti kama chizi, huku kumbe mwenyekiti fyatu eh? Hajitambui. Yeye anataka kuharibu mchongo huku unamwangalia. Haiwezekani. Tuondoke bana. Ah, wewe vipi bana, tuondoke.
Tanunua simu, hata nguo zako zenyewe nani nakuona yani hauna muonekano wa kusema kwamba hata mtu akija kwenye nini hivi akupende au atamani kutoka nayo. Hapana. Inabidi baadaye tutoke shopping, nikakununulie nguo, uende hadi saluni, ni kila kitu ufanywe kila kitu. Muonekano wako upo vizuri tu na unaonekana ni mrembo. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Nitashukuru sana na vile vile sitaweza kuwaangusha na imani tutakuwa pamoja.
Lakini wewe yote sikashakwambia kuhusu biashara wanaofanya.
Alishanielewesha kila kitu na mimi mwenyewe naamini sitawaangusha kwa hilo.
Umelizia yake.
Nimeridhika kwa moyo mmoja.
Basi sawa. Angel, utampa mifumo yote ambayo unaofanyaga, utamuonesha chumba kile kule ambacho utakuwa nalala.
Yes, madam.
Najuta kuzaa,
Watoto wangu mimi, lawama kwa majirani.
najuta kuzaa, najuta kuzaa.
Watoto wangu mimi.
Vipi familia?
Fresh vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Mzigo hapo mwanangu.
Ah, usi. Nauona umetaradadi.
Sinaga kazi mbovu mie. Tumalizane basi, jichenge.
Uko vizuri?
Ah, siwaze kuhusu hilo. Huyu ana noma.
Eh?
Yaani wewe niamini mimi.
Natoa 10,000 kaka.
Yeah, siwaze.
Nyasi.
Okay. Sasa unyama basi, wewe utamalizana naye basi.
Poa ndugu yangu.
Au sio?
Haina shida kaka.
Oi, fresh basi.
Na panda tena.
Wewe mkaka, msubiri kwanza. Naona unaniambia tu tuondoke. Hatujakubaliana. Ehe, unanipa shilingi ngapi?
Kwani wewe Cheusi hajakwambia?
Wewe upo na Cheusi, upo na mimi. Umeongea na Cheusi vingine, ameshanileta hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tukubaliane mimi na wewe.
Haya, wewe unataka shilingi ngapi?
Shilingi 50,000 tunaondoka.
50,000. 50,000? Sawa. Nakupa 15,000. Twende. Tuondoke.
Wewe kaka chizi eh?
Mtoto mzuri. Leo nitafurahi sana. Leo nimepata dodo chini ya mpera. Leo na enjoy. Leo nimepata piskali.
Subiri kwanza.
Nisubiri nini? Nimeshalipa hela zangu kule.
Usiwe na haraka sasa, kwanza subiri.
Muda nishalipa hela zangu. Sitaki masiala.
Niache!
Shu. Mambo gani unayoniletea haya? Unanipaje mtu wa kishamba kishamba hivi?
Ochu, kuna nini?
Kuna nini? Mimi unaniletea mtu anakaa ananisumbua sumbua ndani na pesa nimelipa.
Yaani mmenitisha nikajua kuna nini, kumbe mambo yenyewe ndo hayo. Ochu, lakini huyu mgeni.
Haijalishi hata kama ni mgeni. Kwa nini ushindwe kumwelekeza? Kumbuka mimi nimetoa hela zangu.
Sawa, hamna shida. Hapa nyumbani kuna vimwali wapo kibao. Chukua hata huyu hapa.
Sitaki. Mimi kwa nataka hii mali mpya. Umenizingua sana leo Shu. Sijapenda.
15,000? Wewe, hivi wewe ukiniangalia juu mpaka chini mwanaume wako kunipa shilingi 15,000? Eh?
Fumi lai, chukua 20,000, twende.
Wewe kaka samahani. Mara 15,000 20,000. Yaani kama ulivyoongea na Cheusi, umeongea na Cheusi ukaongea na mimi, unaelewa? Nishakutajia dau langu, kama uwezi basi malizana na Cheusi.
Dada, sikiliza sasa. Ngoja. Akijaribika kitu dada, tusikie. Mimi nakupa 25,000.
Hivi kaka unajielewa? Mimi nafaidi nini? Shilingi 25,000? Hizo 5,000 tatu? Eh? Wewe kuweza. Wewe mtafute Cheusi, mmalizane na Cheusi.
Dada, wewe. Nenda bwana, kwanza wewe mwenyewe mbaya, sijakupenda wala cha nini. Mfate mwenzio Cheusi huko. Ile 10,000 yangu. Sasa mwambie Cheusi basi anirudishie 10,000 yangu. Dada, 10,000 yangu na mizaki Cheusi sijui anaenda kugawana 5,000 5. Wewe sikia nikwambie, mimi 25,000 nilikustiri tu. Wenzio huko Sinza 4,000, 3,000, 2,000 mpaka 2,500. 10,000 yangu hapo ningepata watatu, ningeenda Sinza 3,000 3. Baridi, nitakutafuta wewe na Cheusi. Subiria, mtauona moto.
Basi sawa. Mimi na wewe Ochu hatujawahi kugombana hata siku hii moja. Wewe sio babaishaji kama watu wengine. Basi sawa, kachukua mizigo yako nenda. Baadaye nitakupigia simu, nitakupa mali mpya. Mimi na wewe hatujawahi kushindana kabisa. Mwenzetu vipi na wewe? Mimi naogopa. Unaogopa nini na wewe?
Siku nyingine muwe makini. Tutakuja tutakorofishana humu ndani, tutashindwa kuelewana.
Ndani.
Nini, tulie bwana. Wewe usisema mambo unayaweza au sio wewe?
Mimi sijazoea lakini
Kwani yule mwanaume wako anakupenda, kwani kuna utofauti gani? Kuna tofauti gani? Hujai kuleta na wanaume wewe?
Yaani mmeshanivuruga. Hela hii hapo inaondoka. Yaani hela kubwa 250,000. Hebu nitolee mtu wako hapa mbele yangu. Mtoe!
Leila. Leila.
Nani huyu?
Wewe chize. Wewe nani? Wewe unataka kuelewa? Leila, mke wangu.
Mbona unataka kunifanyia vitu vya ajabu haya mambo ya Mbeya Slay hapa? Tuna siku tatu toka tumeachana. Hata wiki haijapita. Leina. Kukosea mamangu nimekosea leo tu. Mwanaume gani huyu unataka kutamba naye?
Unamwacha pisi yako kobelo. Pisi yako. Haya poa. Leina. Mke wangu, nipokosea nimejua. Mimi nakupenda wewe tofauti na wanawake wote. Kuna muda na kuombea usife. Na kama ikitokea umekufa basi upae.
Najuta kuzaa watoto wangu mimi, najuta kuzaa lawama kwa majirani, najuta kuzaa watoto wangu mimi, najuta kuzaa wananikosesha amani, najuta kuzaa.